E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Leo nimerudi tena, nimerudi jikoni, nimerudi na msosi wa nguvu ambao ukiutumia ni zaidi ya mkongo, ni zaidi ya dawa yoyote ya nguvu za kiume uliwahi kuona. Wanaume wengi duniani wanalalamika kwamba wakipiga kimoja chali, lakini kikishakuwa ni chali, unaweza kuleta greda, ukaleta chombo chochote kikubwa kwa ajili ya kulivuta, kuliamsha na lisiamke. Wanawake wengine hufanya mbinu za kunyonya na kufanya kila kitu ili mtarimbo urudi tena juu, lakini hali inakuwa ni mbaya zaidi, kwani mambo yanazidi kulegea zaidi. Hilo ni tatizo la nguvu za kiume. Linasababishwa na mambo mengi, lakini mojawapo ya jambo kubwa sana ni kitu ambacho mwanaume anakula. E bwana, hii ni show moja ya kibabe sana, ni siri na kuibieni ya kitu ambacho unaweza ukakitumia mwanaume ukala ukakutana na mwanamke, halafu mwisho wa siku ukapiga show moja ya kiume sana, na mwisho wa siku mwanamke akakuheshimu na heshima ya ndoa ikazidi kuongezeka. Mezani tunavyo vitu kadhaa, lakini hapa ni jikoni kama unavyoona. Hapa bwana tuna samaki kama unavyoona. Hawa ni samaki, aina ya samaki ngisi, lakini si lazima ule hawa, unaweza ukapata samaki mwingine yoyote ukamtengeneza kama ambavyo tutaenda kutengeneza. Lakini hapa tunacho kipande kingine cha samaki, samaki mzuri sana huyu, sijui jina lake, sikumbuki jina lake, lakini huyu naye unaweza ukamtengeneza ukapata unachokitaka. Lakini vinginevyo hapa tuna viungo kadhaa, tunayo karoti, tunayo hoho, tunazo pilipili za kuwasha, pilipili za kuwasha. Bwana, hapa pia tunalo limau, embe bichi. Hapa tunalo embe bichi. Ukikosa embe bichi unaweza ukatumia limau. Bwana, ili embe ni bichi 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 kabisa. Vinginevyo tunavyo viazi hapa. Hivi ni viazi mviringo, Irish potato. Yes, ni viazi mashuhuri kwa ajili ya chips siku hizi, lakini navyo vinahusika katika masuala yetu haya. E bwana, ukae ujue kwamba hii tunaenda kupika hapa so chipsi, bali ni msosi mmoja wa kiume uweze kupiga show moja ya kiume sana. E bwana, hivi viazi ukishaviosha kama unavyoviona vikatakata vizuri kabisa, unavitupa kwenye sufuria, kwenye chombo chako vikiwa vizima namna hiyo. Sijui niweke vingapi, lakini nafikiri niongeze kimoja ili na mimi nile nishibe, kwa sababu nina show naiandaa, naisubiria kwa muda si mrefu. E bwana, sasa hivi viazi tutavichemsha kwanza vikiwa hivi hivi, tutavichemsha na maganda yake, mwisho wa siku tutatoa maganda. Alafu process nyingine zitaendelea jikoni hapa kuendelea kutoa kitu show moja ya kibabe, show moja ya kiume. Haya ni maji tunatia kwenye sufuria yetu namna hii ili tuweze kuchemsha viazi vyetu. Tunafunika namna hii ili viive haraka. Moto ushawaka kama unavyoona. Yes, ni show kali. Sasa tunachemsha hivi viazi mpaka viive, ndipo tuendelee na process nyingine. E bwana, malalamiko ya nguvu za kiume ni malalamiko ya dunia. Watu wengi sana wanalia na kusaga meno. Wanamtoa mtoto wa watu nyumbani kwao, anajifanya anataka kumuoa, lakini anavyoingia naye chumbani hali inakuwa tete, kwa sababu ngoma haiendi mnara. Lakini kilio kikubwa kinatokea kutokana na ukweli kwamba watu hao mara nyingi ama hata iweje wamewachukua warembo hao nyumbani kwa wazazi wao kwa sababu wamewaahidi kwamba wanataka kuja kuwapa dudu. E bwana, unajua tena mwanamke haolewi kwa sababu ya chakula, kwa sababu kwao vipo vyakula, ndio sababu akawa mkubwa mpaka akaonekana, maana yake ashakula sana vya wazazi wake. Kwa hiyo anachokifuata kikubwa kwa mwanaume maana yake ni kupigwa mashine, kusukuma ile nyama mpaka mtoto aseme nakufa jamani, yeah, na kuimbia nyimbo nzuri sana, mashallah baby, nataka unipe kila saa, nataka usije ninyima mwenzio, mimi nitakosa raha, nataka unavyosugua sugua, napenda unavyoingiza ingiza, unavyonikosha, unavyonipa yote unavyo. Mtoto anakuimbia tu usiku mchana, kwa sababu anakumbuka mapigo yako usiku ukimkunja kitandani, ni kwamba umtoi pale mpaka akojoe mara mbili mara tatu. E bwana, kama unavyoona viazi vyetu viko tayari, vishachemka vya kutosha. Sasa moja kwa moja inabidi tufanye mchakato wa kuvihamisha ili tuendelee na mchakato mwingine. Hivi viazi kama unavyoviona vinahitajika viwe vimechemshwa namna hii na maganda yake Usivimenye kwanza. Kwa hiyo tutaviweka hapa ili vipoe, kuja kuvishughulikia iwe rahisi, lakini huku tukiendelea na mchakato mwingine wa kuandaa mambo makubwa zaidi. Zoezi la viazi limekamilika. Sasa tunaingia moja kwa moja kwenye zoezi la samaki. Tutamchukua samaki wetu kama unavyoona. Yes, tutachukua hili pande, litatutosha kwa leo. Kwa hiyo nitalikata ili iwe rahisi kupika jikoni. Kama unavyoona ni samaki mzuri sana kama unavyomwona. Yes. Baada hapo utachukua pilipili hoho yako, utachukua pilipili alafu utakatia huku. Utachukua karoti kama unavyoona, karoti. Ukiwa na kifaa cha kukunia, kifaa cha kukatakata na kusagasaga kitafaa sana kwa kazi hii nzuri. Bwana, unachukua embe lako bichi. Kama hujalipata basi nakushauri utafute angalau limau ndo ulitumie, lakini hili ni nzuri zaidi kuliko limau. Samahani kwa ambao mnatamani. Yes, kama unavyoliona, basi tutakatakata vipande vidogo vidogo namna hii. Yes. Baada hapo utachukua pilipili nzima kama unavyoiona hii, utatumbukiza humo ndani, halafu kitakachofuata ni kuweka maji. Pate chumvi kidogo kama hii, uweke humo ndani. Sasa kama unavyoona tunapeleka jikoni. Moto ushawaka kama unavyoona, so zoezi linaendelea. Tutafunika, turudishe viazi vyetu mezani kwa ajili ya kuviandaa. Yes, viazi vyetu hivi sasa ndo tutavitoa maganda namna hii. Tutavitoa maganda namna hii kama unavyokiona kiazi kilivyokuwa kizuri. Yes, kama unavyoona zoezi limefikia hapa, kazi imeisha kwa upande wa huku. Sasa tunarudi huku kama unavyoona. Sasa utaacha huko paendelee kuchemka namna hiyo kwa muda kidogo, ili uweze kutengeneza supu unayoitaka, chakula unachokitaka, kabla hatujaweka hivi vitu, na mwisho wa siku utaona ni nini tutakipata, ili tuweze kula, tuwe na nguvu za kupiga show moja ya kiume mpaka watoto watuimbie nyimbo nzuri, nyimbo za kuvutia za kusifu na kuabudu. E bwana, sasa tunaweza tukaweka viazi vyetu humu ndani kwa ajili ya kumalizia ili zoezi moja kwa moja. Yes, kama unavyoona. Sasa tunafunika kwa mara ya mwisho mwisho ili kumalizia kwa kuchanganya na viazi vyetu ili tuweze kula sasa. E bwana, kama unavyoona sasa show iko tayari, chakula kiko tayari, ni sisi tu sasa kwa ajili ya manjumati kukiweka mwilini kwa ajili ya maandalizi ya show ya kiume, show ya kibabe. Kama unavyoona hapa sasa tuweke kwenye chombo chetu kwa ajili ya matumizi.
Bwana, kinanukia sana, kina harufu nzuri sana, harufu ya maana sana ambayo pengine hujawahi kusikia. Yes. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Yes, kama unavyoona hapa chakula chetu kiko tayari. Sasa ni uwezo wako tu wa kuweza kukitafuna na kupata huo mchuzi mzuri. Kitu ambacho inatakiwa ugundue ni kwamba cha kwanza ni kwamba ili uongeze nguvu za hapa, havitakiwi kabisa ule vitu vya kukaanga. Vitu vyako vyote ni michemsho, chumvi kwa mbali, lakini vitu asilia namna hii. Hii hapa ni siri nimeiba sehemu, nikasema nikuletee ili na wewe uweze kufaidi matunda ya kupiga show ya kiume kwa kula hiki chakula. Usile hiki chakula ikiwa huna demu wa uhakika, kwa sababu utaleta maafa, utaleta balaa. Ngome itakuwa iko namna hii kila wakati namna hii, halafu huna pa kuingiza. Sasa mwisho wa siku unaweza kutamani kuingiza sehemu ambapo hapatakiwi na ulete balaa mtaani. E bwana, huu ndo msosi wenyewe. Ukipata hiki chakula angalau mara tatu kwa wiki, na hasa hasa kipindi ambacho unajiandaa kwa ajili ya show kali, show za kiumeni, maana yake ni lazima mwanamke wako akupigie saluti na aseme kweli wewe ni mwanaume wa shoka, ni mwanaume wa kweli. Utakuwa na uwezo wa kustahimili nusu saa, masaa mawili, masaa matatu ukipiga show bila shida, bila tabu. Hiyo nusu saa itakuwa ni kwa ajili ya kusikilizia goli la pili, lakini lisaa la pili goli la tatu, lisaa la tatu goli la nne. Kwa hiyo ni mambo hivyo. Ni show kali, show ya kiume. Piga hiki kitu utaniambia na utashukuru. Kumbuke tu kwamba viungo vilivyotumika hapa, tulitumia samaki mbichi kabisa ambaye ndio tumemtengenezea supu, lakini viazi mviringo, viazi Ulaya ama vinaitwa Irish potato, ambavyo hivi tulivichemsha bila kumenya maganda yake, baadaye ndio tukabangua maganda huku vikiwa vishahiva. Lakini vinginevyo tumeweka hizi zinaitwa ni pilipili hoho, lakini tumeweka na karoti kidogo, na bila kusahau embe bichi na pilipili hii ya kuwasha iko hapa kwa ajili ya kuongezea mzunguko wa damu mwilini ili uweze kusukuma ile nyama mpaka mtoto aseme nakufa jamani. Yeah, na kuimbia nyimbo nzuri sana. Mashallah baby, nataka unipe kila saa, nataka usije ninyima mwenzio, mimi nitakosa raha. Nataka unavyosugua sugua, napenda unavyoingiza ingiza, unavyonikosha, unavyonipa yote unavyo. Mtoto anakuimbia tu usiku mchana, kwa sababu anakumbuka mapigo yako usiku ukimkunja kitandani, ni kwamba umtoi pale mpaka akojoe mara mbili mara tatu, kwa sababu una uwezo wa kukaa masaa na masaa hujakojoa, na ukikojoa mashine inaendelea kupiga kazi kama kawaida. E bwana, nisikuchoshe zaidi, nikwambie tu usahau subscribe katika channel hii, subscribe katika channel hii, bofya subscribe hapo chini, alafu vile vile usisahau kucomment chochote hapo chini na kulike hii video, lakini zaidi usisahau kuambia watu kwamba kuna video kama hizi kwa kushare video zetu katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, Facebook na sehemu nyingine mitandaoni, ili watu waone mambo mazuri ambayo watu wengi wanatuficha tusijue. Bwana, mimi nitaanza kula, nikutakie kila la heri. Karibu kama unaweza, karibu kama vya watu vyaliwa. Alamsiki.